Sawa, mtazamaji wa TV3, tukitoka hapo, gazeti lingine ambalo niko nalo hapo mkononi ni gazeti la Raia Mwema. Gazeti la Raia Mwema kama ambavyo unashuhudia kwenye runinga yako hapo, ukiangalia habari picha kwanza, yuko Khalid Aucho. Amevaa kininja ninja hivyo unaweza ukasema hiyo. Kaweka ribbon yake kwa maana ile headband na vitu vingine kama hivyo. Wanakuambia Aucho gumzo Yanga. Wanasema tuseme tu kwamba Khalid Aucho ndio habari ya mjini kwa wanachama wa Yanga baada ya timu yao kufungwa bao 1-0 na Silver Strikers ya Malawi. Ndio mashabiki wa timu hiyo ya Jangwani hawana furaha hivi sasa, na katika kuangaza timu yao inavuja wapi, wamebaini kwamba kukosekana kwa bati la Aucho ndio tatizo. Hiyo ni taarifa ambayo imeandikwa hapo. Kwanza kumbe Alex, kumbe mashabiki wa klabu ya Young Africans hawana furaha. Maana mwandishi hapa anasema mashabiki hawana furaha.
Hawana furaha. Hasa wachezaji, mashabiki wanakuwa na furaha wakati timu inacheza vibaya, matokeo haya hawapati matokeo ambayo wanayataka, wanapataje furaha?
Sio amefungwa mechi moja tu hii.
Ndio, lakini mechi nyingine wamesare, yani wametoka kusare wakafuja kufungwa.
Anyways, twende kwenye hiki ambacho kimeandikwa hapa. Ni kweli changamoto ya klabu ya soka Young Africans ni pengo la Khalid Aucho kama ambavyo inaelezwa kwenye gazeti hapa.
Of course siwezi kabisa na mtazamo wa mwandishi kwenye gazeti, lakini
Yeye anasema kwamba kwa mujibu wa mashabiki wengi.
kuna changamoto ambayo hata mimi naiona kwamba kumkosa pia Aucho kwenye eneo la kiungo ni changamoto nyingine ambayo inaisumbua Young Africans.
Yeah. Okay.
Pamoja na kwamba alikuwa na experience changamoto ya benchi la ufundi, kutokuwa na benchi la ufundi ambalo liko competent sana kimbinu na kiufundi, lakini kutokuwepo kwa Khalid Aucho kwenye eneo la kiungo pia ilikuwa ni changamoto nyingine ambayo ilikuwa inaisumbua Young Africans.
Okay.
Timu ilikuwa ngumu sana kutoka chini kwenda juu sana, tulikuwa tunaona inavyocheza.
Okay.
Lakini pia unaona hata kuna wakati walikuwa wanapitika sana kirahisi kwenye eneo la kiungo, ni kwa sababu pia Khalid Aucho alikosekana kwenye hilo eneo. Kwa hiyo ubora wa Yanga msimu huu umekumbwa na changamoto mbili.
Okay.
Kwanza wameanza vibaya kwa sababu ya kutokuwa na benchi zuri la ufundi, lakini pili kukosekana kwa Khalid Aucho kumechangia Yanga kupata shida kwenye eneo la kiungo na kuifanya timu iweze kuwa na flow nzuri ya namna ya kushambulia na namna ya kujilinda pia vile vile.
Okay, kwa hiyo hiyo naiona ni kwamba iko dhahiri bin shahiri hapo.
Yeah.
Na kwa hicho ambacho kimetajwa pengine kuwa mapungufu, kama mwalimu mpya atakuja, kuna namna ambavyo kwa aina ya wachezaji waliopo tu pale, kwa sababu dirisha limefungwa, anaweza akafix hiyo kwamba akaja na namna bora ya kufanya labda hiki ambacho tunakiona kama pengo la Aucho lisionekane, kwa sababu anakuambia wakati mwingine unaweza ukatumia resources ulizonazo kupata kile ambacho unakihitaji. Kwa hiyo na wachezaji waliopo, kuna namna ambavyo mwalimu anaweza akafanya na akapata pengine kile ambacho Khalid alikuwa anakiofa na pengo lisionekane kirahisi. Ama hakuna namna mpaka waende sokoni wakalete mtu kama Khalid Aucho.
Kwa bahati mbaya mpaka sasa hatujajua Yanga wataleta mwalimu wa aina gani, lakini Yanga wanaweza kuleta mwalimu ambaye anaweza kuifanya Yanga icheze na isimkumbuke Khalid Aucho, kwa maana akatumia wachezaji waliopo na maisha yakaenda vizuri.
Okay. Vizuri.
Lakini pia kuna wakati mipango ya mwalimu inaweza kusababisha bado timu imisi mchezaji fulani kwenye kikosi, umeelewa?
Okay.
Au performance mbovu ya wachezaji fulani kwenye maeneo fulani inaweza kupelekea timu ikamisi mchezaji fulani kwenye kikosi. Kwa hiyo mwalimu wa Yanga ambaye atakuja, aina yake ya ufundishaji ndio ambayo itaenda kutoa picha ya Yanga bado itamisi Aucho ama hapana.
Okay. Yeah, au hapana. Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Inawezekana akaja mwalimu ambaye akaifundisha Yanga kwenye mazingira ambayo mwisho wa siku hata huyo Aucho wenyewe mkamsahau. Au akaja mwalimu akafundisha Yanga, akaifundisha Yanga kwenye mazingira ambayo Pacome akaonekana tena mchezaji wa kawaida. Inawezekana kabisa. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa mwalimu alopita Yanga ilikuwa inaonekana ina misi Khalid Aucho kwenye kiungo.
Yes.
Lakini kwa mwalimu anayekuja anaweza akaja akaifundisha Yanga kwenye mazingira ambayo mwisho wa siku usione pengo la Aucho kwenye kikosi cha Young Africans.
Okay. Haya.